Kuanzia corona ianze, biashara yako wewe kama mwendeshaji tuktuk imeathirika vipi?
Naam.
Labda weza kufananisha sahii na zamani vile ilivyokuwa.
Zamani kulikuwa freshi sana bro, kulingana na nini? At least ilikuwa ile usubuhi ukiweza rauka ukawa hujafikisha target ya saa 6, hiyo saa 6 utaendelea hapo mpaka hata saa 6 saa 5 usiku utafikisha target. Lakini saa hizi corona, huwezi sababu ya curfew, huwezi fikisha target.
Hapa kwenye biashara niko na chipsi, kuku, nyama, shawarma na zote nilikuwa nikiuza kwa idadi ya hali ya juu kulingana na umaarufu wangu na kazi yangu. Tuseme kama ni upande wa chipsi ilikuwa nikimaliza gunia moja, lakini kwa sasa hii hiyo gunia moja ukichukua ni utarajie pengine baada ya siku 3-4 ndio ishe.
Mimi niko na furnished apartments ambapo nalipisha mtu tuseme 5000 a day, mtu anakuja holiday ya 3 bedroom. Naweza kukaa, nimekaa karibu miezi 6 sina watu. So economize wise while hakuna biashara kabisa. So tumekuwa tumeathirika upande mwingine kama sisi wanabiashara. Sasa nimekuja nimeirekebisha. I hope serikali kama inatusikiza itusaidie.
Tunasikitika sana juu ya serikali yetu, kwa kuwa wao wajua kuna majumba makodi yao yako juu, yajaribiwe yateremshwe, maduka mabei ziko juu, biashara za dhiki, kazi hakuna, ni kila majanga yatupata sisi hapa. Kwa hakika korona ni maradhi yako, na hatulilii korona kwa sababu maradhi yameletwa na Mungu, na atakayetusaidia sisi ni nani? Ni Mungu. Lakini yatakana nyinyi serikali pia msimame na sisi, mwangalie vile mtaweza kutusaidia kwa majanga kama haya.